Wezesha watahiniwa wetu wote wa mitihani ya kidato cha sita na walimu kufanya mitihani yao kwa utulivu na amani. Baraza la Mitihani ya Tanzania linapenda kuwaasa kwa ujumla wasimamizi wote wa mitihani, Wamiriki wote wa shule, walimu na wananchi kwa ujumla kutojihusisha kwa namna yoyote ile na vitendo vya udanganyifu katika mitihani. Baraza la Mitihani ya Tanzania halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote ama kikundi chochote cha watu kitakachobainika kwa namna moja ama nyingine kimeingilia ama kusababisha udanganyifu kufanyika. Na wadau wote tunawaomba kutoa taarifa pale ambapo wanapojua mtu mmoja ama kikundi cha watu kimepanga kuhujumu mitihani hii katika mamlaka zinazohusika za ngazi ya halmashauri, ngazi ya mikoa ama kwetu sisi moja kwa moja. Tumelisema hili la udanganyifu, tulikwisha kulisema kwa wasimamizi wote na wakuu wote wa shule nchini mwaka jana mwezi Disemba, kwamba Baraza la Mitihani halitakubali tena watahiniwa wabainike wamefanya udanganyifu katika kituo, katika shule, udanganyifu wa kupangwa na shule. Na kama udanganyifu uliofanyika shuleni ni wa kupangwa na shule, sio ule wa mwanafunzi yeye mwenyewe kuingia pengine na vijikaratasi vya majibu kwa ajili ya kufanya udanganyifu ama vitu visivyohusika ndani ya chumba cha mtihani, mwanafunzi mwenyewe ameingia. Udanganyifu huo wa namna hii ni wa mwanafunzi mwenyewe. Lakini udanganyifu wa kupangwa shuleni, waonyeshane majibu, kuna vikosi kazi, hatutavumilia, na likitokea hilo, mkuu wa shule yeye mwenyewe katika shule yake atawajibika na hilo. Mtahiniwa anapobainika kufanya udanganyifu, anafutiwa matokeo yake yote. Mtu yeyote aliyesababisha udanganyifu huo kutokea anachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi pamoja na kanuni za utumishi wa umma. Tumesisitiza hilo kama tulivyosisitiza mwaka jana kwa wakuu wa shule wote nchini Tanzania kwamba hatutakubali mkuu wa shule kutowajibika katika nafasi yake kama shule yake itabainika udanganyifu umefanyika kwa yeye mwenyewe na timu yake kuupanga kufanyika. Kwa wakuu wa shule wote tunaendelea kusisitiza kama tulivyosisitiza mwaka jana, na Mheshimiwa Waziri alieleza, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia aliwasisitiza vizuri sana kutodiriki kufanya udanganyifu wa aina yoyote katika shule zao. Ni wajibu wa kila mkuu wa shule ambaye ndio mwakilishi wa katibu mtendaji kwenye shule yake kuhakikisha yeye mwenyewe ndiye anayezuia udanganyifu kufanyika kwenye shule. Mkuu wa shule asipowajibika kufanya hilo la kuzuia udanganyifu kutokea, na udanganyifu ukatokea na tukabaini udanganyifu huo umepangwa, itabidi awajibike. Nawashukuru sana wanahabari na watakia kila laheri katika kazi zenu.